Hii iwe iwavyo, Simba Sports Club tutakwenda kupata ushindi kutokana na ubora wa kikosi chetu, maandalizi ambayo tuliyafanya, ubora ambao tuko nao kama Simba Sports Club, tuliamini ya kwamba tungepata matokeo mazuri. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Haikuwa rahisi, lakini wameweza. Tunawapongeza benchi la ufundi kwa maandalizi mazuri ya kimbinu na hatimaye tumepata ushindi. Sisi kwetu kama Simba, huu ni ushindi ambao umetokana na umoja na mshikamano kuanzia kwa mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Ni ushindi muhimu mno, ni ushindi wenye thamani kubwa sana kwa sababu tunaendeleza ubora tuliokuwa nao. Hii ni mechi yetu ya tatu ya ligi kuu ya NBC na tumeshinda michezo yote mitatu. Ni ishara ya kwamba msimu huu tuna kikosi bora kweli kweli, tuna timu nzuri kweli kweli, na ndio maana umeona tumepata ushindi katika mchezo wa leo. Lakini haishii tu kuwa ushindi, tunapata tuzo ya tatu ya mchezaji bora kwenye kila mechi. Mechi ya kwanza Shemalon, mechi ya pili Ahua, na mechi ya tatu Spider Musa Kamara anachukua tuzo. Hii maana yake ni kwamba tuna wachezaji bora ambao kila mechi wanadhihirisha ubora wake, na Azam kayakanyaga hii leo.
Ingia utumbo wa vibwengo.
Tumemfanya vibaya mno. Tulimwambia tu Simba Sports Club ni kama kifo, muda wake ukifika, nowhere to hide, hakuna sehemu ya kujificha muda wa kifo ukifika. Israeli yakimbiliki.
Na misuli wakavaa.
Unatuvaliwa huu ni misuli, tutakufanya vibaya mchana. Kwa hiyo amekimbia Dar es Salaam, amekuja kufia Zanzibar, na sisi kama Simba Sports Club nasema ubaya ubwela unaendelea.
Unaendelea. Semaji, kwa aina ya mchezo ambayo umeionyesha leo, ni dhahiri kwamba Simba tayari imeshapata ule muunganiko au bado mnatengeneza timu?
Muunganiko bado. Hawa wanaofungwa sasa hivi wanafungwa tu na Simba Sports Club jina. Bado muunganiko wetu haujakaa sawa sawa. Wachezaji bado wengi ndio wanaendelea kujiweka vizuri na kuonesha ubora wake. Kwa mfano mtu kama Ateba. Ateba bado hajaonesha hata robo ya kiwango chake. Bado Ateba, yani Ateba, yani kwa mfano kama unakwenda Morogoro, ndio kwanza upo Kimara, ndio Ateba, ndio kwanza bado magorofa anayaona, bado hajaanza hata kuona pori pori la kuelekea Chalinze. Kwa hiyo huyo ndio, yani bado kabisa. Na leo Ateba hapo sasa ndo naanza kuchangamka sasa. Na leo Ateba kawafanya vibaya sana ndugu zangu. Sijui kama mmeona, amechukua ile mali akaondoka nayo, wakaja wale mabeki wa Colombia akawafinya yakapitiliza alafu akapiga engo moja ya hatari sana. Yule Ateba atawaua watu nyonga. Yule Ateba atawafanya watu waishi maisha magumu hapo baadaye baada ya kustaafu mpira, kwa sababu anavyowakamua sio kawaida. Kawakamua ndani ya 18 mabeki watatu walikuja kichwa kichwa, wakajua wanamfuata sijui nani, basi kawazima ndani wap, alafu akapiga. Na hiyo inakuonyesha ni utulivu aliyokuwa nao Ateba. Angekuwa ni mshambuliaji mwingine wa mashaka, yani pale angebutua, sijui umeelewa, yani mshambuliaji mwenye wasiwasi na maisha. Lakini Ateba ana mali, ana mabeki watatu wamemfuata, akawazima wote, akawapindua, akaangalia kipa amekaa sehemu gani, akapiga mkwaju wa moto, goli moja la maana kweli kweli wamechezea Azam FC. Ateba yule kadri, na ndio maana unaona huwa hamalizi mechi. Lazima mwalimu amtoe kwa sababu bado Ateba hajakuwa kwenye ubora wake. Akishakuwa kwenye ubora wake itakuwa ni mabao matatu, manne, mawili kila mechi.
Na mmeharibu clean sheet ya Azam mjue semaji.
Wana clean sheet.
Walikuwa na clean sheet pale kwa golikipa, kwa upande wa magolikipa. Mmeharibu ujue.
Tumgonga mbili leo. Wakati tunaharibu clean sheet ya Azam, na huwezi kujisifu na clean sheet kama hujakutana na Ateba. Yaani mpaka umalizane na Ateba ndo utasema bana mimi nina clean sheet. Lakini kama hujakutana na Ateba, clean sheet yako wewe bado ni ya wasiwasi. Kwa hiyo Ateba amevunja. Sio tukitumia neno itakuwa baya, amewavunja.
Lipi hilo?
Amevunja, amewavunja. Tusende mbali sana.
Au amewapasua?
Tusende mbali sana tukateleza. Lakini Ateba amewafanya vibaya, tushikilie hapo hapo. Lakini wakati wao tunavunja clean sheet yao, sisi tunaendeleza clean sheet mechi ya tatu. Mechi tatu Simba Sports Club, hatujui watu wanafungwaje Tanzania hii. Yaani hatujui unafanyaje ili uruhusu kufungwa, sisi hatujui. Simba Sports Club mechi ya kwanza na Tabora tumeondoka na clean sheet. Mechi ya pili na Fountain Gate clean sheet. Leo mechi ya tatu pia tumeondoka na clean sheet. Na ndio maana unamuona kipa wetu Spider Kamara anaondoka na tuzo ya mchezaji bora. Na kila mechi Simba Sports Club tunachukua tuzo ya mchezaji bora kwa sababu tunafanya ubaya ubwela na tuna wachezaji wetu na kamati ya tuzo ya mechi huwa inapata tabu sana. Kwa mfano kama leo ungeweza kufikiria labda Ngoma anachukua tuzo ama Ateba anachukua tuzo, lakini from nowhere anakuja anapewa, anakuja Kamara kwa ubora aliokuwa nao.
Kamara.
Ni hatari sana Simba hii ya mwaka huu jamani.
Ile kauli ya Azam kusema kwamba Kamara sio Spider kwa wao, mpaka awe Spider lazima acheze na Azam. Kauli ile ya Azam kwako unaitafsiri vipi semaji?
Sasa huu ni muda wa kuwauliza sasa. Ni Spider ama sio Spider?
Ama sio Spider?
Mmewapata kweli kwenye interview au wamekula nyoya?
Tumewapata.
Ibwe anasema hongera, amekupa hongera mara mbili.
Nimemfanya vibaya.
Pengine leo umeshinda. Hebu mzungumza kauli ya Hashim Ibwe kusema kwamba Kamara sio golikipa mpaka akutane na Azam.
Msimamo wangu ni ule ule, siwezi kuzungumzia alichozungumza Ibwe kwa sababu ni mtoto kwangu. Kama kuna comment yoyote ambayo kaizungumza zaka za kazi, hiyo naweza nikajibu, lakini siwezi kujibu alichokizungumza Ibwe, ni katoto. Sasa siwezi nikakaa nazungumzia vitu vya baby care.
Kachanga sana. Umevuka huko semaji. Vibaya mno.
Mimi mtu wa mbali sana.
Semaji, leo mmemkosa Kagoma lakini pia Mzamiru Yassin.
Ya, tulikuwa tuna wasi wasi mtu mwenye nafsi baada ya kumkosa Kagoma, lakini tukaamini katika ubora wa wachezaji tuliokuwa nao. Ngoma tumemwona hii leo amekamata dimba lake, amezima vizuri kweli kweli. Juu yake Fernandes Mavambo kama kawaida, mzee wa kazi chafu akosei, yuko perfect man. Lakini kama haitoshi baadaye akaingia Okejepha. Kwa hiyo Simba hii haina yani hata akosekane nani, watakaoingia wana uwezo wa kufanya kazi nzuri na wana Simba wakafurahi.
Kuna chuma bado kinashuka.
Elie Mpanzu
Semaji bwana, ile posti yako ya Instagram kusema kwamba kuna timu zikicheza zikifunga magoli machache lazima itaje Simba. Leo nyinyi mmeshinda magoli mawili, tena ni mechi ya Mzizima hii. Pengine unawaambia waendelee kuizungumzia kwa ukubwa eh?
hawatoacha. Hawatoacha. Unajua Simba ndio timu inayokusaidia kufika juu ama kufikisha ajenda zako. Sasa wewe umemfunga yule mchimba madini wa Chunya, ndo jina lake.
Ken Gold yao.
Basi zungumzia tumemfunga huyu ushindi, lakini wewe mara yani lazima wajiegemeze kwa Simba Sports Club. Sisi habari zao hatuna, zetu wanazo, na sisi tunaendelea kuchanja mbuga mdogo mdogo.
Na wala hamtaki kuzisikia.
Sasa habari ya mtoto mdogo ya nini wewe mtu mzima? Kwa sisi tunaendelea na mambo yetu. Tumemfunga Azam FC hii leo katika mechi ngumu, mechi bora, na bila shaka Wazanzibari wameenjoy mpira mzuri. Si mmeenjoy bana eh? Hiyo ndiyo Simba Sports Club, na uwanja wa Amani umejaa.
Na boti zao mtapanda.
Juzi imechezwa mechi hapa na timu kutoka Ethiopia, uwanja haukujaa, baadaye wakafungulia mbwa.
Walifungulia mbwa.
Wewe ukoona dada?
Sijaona.
Watu wanaingia kama ushaona Escape from Sobibor. Yani geti limefunguliwa mnakimbia sasa.
Mnakimbia.
Sasa kwa Simba Sports Club, pamoja na kwamba ilikuwa ni mechi ya ugenini, lakini Zanzibar tuna mashabiki wengi kweli kweli, wamekuja hii leo, wamekuja kuisupport Simba yao. Na bila wewe dada, hebu vua barakoa tukuone bana.
Una corona?
Dada maana yule kavaa barakoa tumuone sawa sawa.
Kabisa.
Avue barakoa tu, avue barakoa tuonane.
Au kuna corona?
Tujuane.
Ubaya ubwela mwenzie huyo semaji.
Mnyama yule, mnyama yule. Wewe umeuliza sana, na wewe zamu yako?
Semaji, tumezungumza na mashabiki wa Azam, wanalia sana na mwamuzi, wanasema Simba mmebebwa. Vipi, unawaambiaje?
Azam hawana mashabiki.
Walikuwepo.
Lakini semaji, tumewaona na jezi zao.
Nyinyi sijui mmezungumza na mizimu. Azam hawana mashabiki.
Sasa kama Azam hawana mashabiki, tuliongea nao ni nani?
Yule pale, lakini mwingine. Ngoja semaji.
Sijui nyinyi
Kuna yule pale mwenye jezi pale, shabiki wa Azam.
kavaa tu kwa sababu jezi ni shilingi 5,000.
Kwamba
Azam hawana mashabiki. Azam ina watumishi.
Sasa wale waliovaa jezi ni kina nani semaji, na walikuwa wengi kidogo?
Nisikilize mimi. Mimi naenda na kwanza kuja mjini.
Wewe hapa.
Azam hawana mashabiki. Kwa hao mliozungumza nao, kama wamejitambulisha ni mashabiki Azam, wa Azam, hao ni watu wa nyuma mwiko waliojifanya ni mashabiki wa Azam.
Ili waje waiongelee Simba.
Lakini ewa kiuhalisia Azam, yani Azam ni wale wachezaji wao walionao 30, benchi la ufundi full stop, na viongozi wamemaliza. Wamemaliza. Hakuna mtu mwingine anayeongezeka hapo. Hata hako nao kana timu yake.
Bwana huyo ni semaji la CAF Ahmed Ally akiwa anaendelea kurindima hapo akimalizia malizia content yake ama kile taarifa yake kwa waandishi wa habari mara baada ya mchezo huo dhidi ya Azam FC. Ni Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0 Mzizima Dabi hapa katika uwanja wa New Amaan Complex. Global TV ilikuwa mshikaji wako wa muhimu kabisa kwa dakika zote 90 na tumekuletea matukio yote muhimu kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.